Tumempokea leo naibu waziri kutoka Ujerumani. Lengo kuu la ziara yake ni katika kuendeleza ushirikiano kati ya Ujerumani na Tanzania, na hasa hasa katika sekta ambazo tunashirikiana nazo zikiwepo sekta za elimu, afya katika eneo moja ambalo ni kubwa sana na limepewa kipaumbele, na maeneo ya miundombinu. Kikao hiki ambacho kinaweka msingi wa kuangalia maeneo ambayo tumeshashirikiana nayo na maeneo mapya ambayo tunapanga kuendelea kushirikiana nayo. Moja ya eneo ambalo tumelizungumzia ambalo linaenda sambamba na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa VETA katika maeneo ya wilaya zetu ambazo bado hazina vyuo hivyo vya ufundi vya VETA, ikiwa ni moja ya mkakati wa Mheshimiwa Rais wa kuandaa vijana kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutaendelea kulizungumzia ikiwa ni sambamba pamoja na maeneo mengine kwenye elimu kwa ujumla pamoja na upande wa afya, hasa ya mama na mtoto, kama ambavyo serikali na yenyewe imeweka nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba tunatoka hatua iliyopo kwenda hatua nyingine. Sekta zingine ambazo tumeongelea ni za maji pamoja na maliasili na utalii, ambapo naibu waziri atakutana na mawaziri wa kisekta ili kuweza kubainisha maeneo ambayo yatahitaji financing ili mjadala utakaofanya Berlin tuweze kuwa tayari tumeshapata maeneo ambayo yameainishwa na wizara za kisekta. Tuna furaha kwamba kwa upande wake ye naibu waziri wa ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo ameweka msisitizo wa Ujerumani kuendelea kushirikiana na Tanzania, hasa masuala ya kiuchumi, portfolio ambayo anaiwakilisha, pamoja na masuala ya kimaendeleo katika sekta zote ambazo kwetu sisi huku ni vipaumbele katika mpango wa maendeleo wa taifa, lakini pia na mwelekeo wa serikali na maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naibu waziri ataendelea kufanya vikao vingine na wizara za kisekta, na baada ya hapo sisi ndani ya serikali tutajumuisha yale ambayo yamejitokeza katika wizara mbalimbali za kisekta ili kuweza kutengeneza msimamo wa pamoja wa serikali katika masuala ambayo tutaongea nao tutakapokutana kama pande mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na upande wa serikali ya Ujerumani.